Wawili wenye umri wa chini ya miaka 5 wameteketea hadi kutotambulika baada ya nyumba yao kuteketezwa kwa moto usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Obok, kaunti hii ya Homa Bay. Kulingana na baba yao Christopher Atieno, familia yake imekuwa ikipokea vitisho vya mauaji kutoka kwa ndugu zake kufuatia mzozo wa ardhi unaoendelea. Atieno ameelezea kuwa amekuwa akihofia maisha yake na ya familia yake kutokana na mvutano huo. Chifu wa eneo hilo Roslyn Achieng ameelezea aidha hofu yao kufuatia ongezeko la visa vya mashambulizi kama haya na anazitaka asasi za usalama kuchukua hatua kali dhidi ya wahalifu wanaohatarisha maisha ya wakazi.
When I came, I found the house. The house was blazing all over, and the children were nowhere to be seen. I was worried. I cried. I cried. I cried, really, I cried. Because I don't know who. I heard they are saying that they will burn me to the ground, plus my children, because I'm not belonging to their family. I'm somebody from Kanyada. I think they were searching for agreement form. I bought the land with my brother Rolex, Steve Rolex Crow, and Jack Crow. I think they were searching for the agreement form to burn it so that my land can go. Help me find my right, because my children have gone. They turned my children to dancers.
So I'm pleading with the community members. Please, please, if there is an issue or a dispute, don't solve the dispute by maybe involving yourself in an unlawful act.
Na baada ya Rais